Usisahau kusubscribe channel yetu.
Haya ni baadhi ya mafanikio ambayo tumepata kutoka serikalini. La kwanza, tunaishukuru serikali kwa kutubadilishia muundo kutoka TGSO kwenda TGS. La pili, tunaishukuru serikali kututambua na hata sisi tukiomba vibali vya mikutano yetu tunaruhusiwa kufanya bila kikwazo. Tunaishukuru serikali kwa kututatulia baadhi ya kero ya kukaa kwenye baa na kusubiri baadhi ya maafisa mpaka usiku mkubwa. Tunaishukuru serikali kwa miongozo yake mbalimbali kwenda kwa waajiri wetu ambao imetusaidia kuheshimiwa na watumishi wenzetu wa kada mbalimbali. Changamoto. Tunazo baadhi ya changamoto mbalimbali ambazo tunaiomba serikali itusaidie kuzitatua. Ya kwanza, kuhusu kupandishwa madaraja. Kumekuwa na ugumu kwenye upandishwaji wa madaraja kwa kigezo cha kukosa cheti cha ufundi na kigezo cha kuwa tumebadilishiwa muundo wa madereva wa darasa la saba. Namba 2, tuna changamoto pia ya kulipwa maslahi kwa kigezo kutoka kwa maafisa kuwa bajeti iliyotengwa ni ndogo pale tunapokwenda kufanya kazi nje ya kituo cha kazi. Tatu, tunashindwa kulipwa posho stahiki kutoka kwa wadau wanafanya kazi na serikali kwa kigezo kwamba miradi yao imeingia mikataba na serikali kulipa posho wanazojipangia, japo wanadai wanafuata mwongozo wa serikali. Mfano, afisa mwenye ngazi ya mshahara wa TGSD huwa analipwa posho ya TGSC badala ya posho ya TGSD. Namba 4, kuto kuingizwa kwa wakati makato yanayokatwa kwa ajili ya kupelekwa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii kupelekea wale wanaomaliza utumishi wa umma kuanza kuhangaika. Kuto kutunza kumbukumbu vizuri, hivyo kupelekea usumbufu wa mara kwa mara kwa kudaiwa baadhi ya nyaraka mbalimbali kiutumishi. Namba 6, changamoto ni kuhusu sehemu za kuegesha magari. Mara nyingi ukienda kuegesha gari kwenye wizara, ofisi ambayo hufanyi kazi, imekuwa na ugumu sana bila kuzingatia kuwa gari hilo ni la serikali. Namba 7, baadhi ya ofisi za serikali kutokuwa na fedha na vitendea kazi vya usafi wa gari kama ambavyo ofisi zao zinavyofanyiwa usafi. Namba 8, kusafiri usiku bila kuwa na dharura yoyote.
Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa mkutano, ninatambua kuwa kwa mujibu wa katiba ya chama chenu, mkutano huu unafanyika kila mwaka kwa ajili ya kujadili mafanikio na changamoto zinazowakabili madereva wa serikali katika taasisi wanazozifanyia kazi na kuzitafutia ufumbuzi changamoto hizo. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa mkutano, kama ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anavyosisitiza, serikali imedhamiria kwa vitendo kuhakikisha kuwa itatatua changamoto zinazowakabili watumishi wa umma wakiwemo madereva wa serikali. Kwa msingi huo, naomba niwahakikishie kuwa Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kama msimamizi wa utumishi wa umma imeendelea na itaendelea kushirikiana nanyi Na waajiri pamoja na watumishi wote kubaini na kuzitafutia ufumbuzi changamoto zinazowakabili watumishi wa umma nchini. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa mkutano, kupitia kwenye risala yenu mmeeleza changamoto mbalimbali zinazowakabili. Mathalan, mmebainisha kuwepo na ugumu kwenye upandishwaji wa vyeo kwa kigezo cha kukosa cheti cha ufundi. Hapa nieleze kuwa madereva wetu wa serikali, upandishwaji wa vyeo kwa watumishi waliotengewa bajeti katika serikali unazingatia sifa zilizoainishwa katika miundo ya kada husika kama ilivyoelezwa katika kanuni za kudumu katika utumishi wa umma. Hivyo, ili mtumishi apandishwe cheo pamoja na mambo mengine, hana budi awe ametimiza sifa zilizoainishwa kwenye miundo ya kada husika. Nichukue fursa hii kuwaagiza waajiri kuwatengea bajeti za mafunzo wanafanyakazi pamoja na madereva wao ili kuhakikisha wanakwenda kusoma na wanapata sifa stahiki za kuwawezesha kupandishwa madaraja. Aidha, mmeainisha kuwa kuna changamoto ya waajiri kutokupeleka michango yenu kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Swala la uwasilishaji wa michango ya wanachama katika mifuko ya hifadhi ya jamii linafanywa na Wizara ya Fedha kwa niaba ya waajiri. Maamuzi haya yalifikiwa baada ya kubaini kuwa waajiri wengi walikuwa wanachelewesha kuwasilisha michango ya wanachama. Sasa iwapo ucheleweshaji huu unaendelea, nitawasiliana na mamlaka husika tuone namna bora ya kuondokana na changamoto hii kabisa. Ndugu mwenyekiti, katika risala mmeeleza pia kuhusu changamoto ya maafisa utumishi kutokutunza kumbukumbu za utumishi wenu vizuri, hivyo kusababisha usumbufu hasa wakati wa kustaafu. Kupitia hadhara hii, naomba nitoe wito kwa waajiri kuhakikisha kuwa wanatunza vyema kumbukumbu za kiutumishi na mishahara za watumishi wao kwa wakati wote ili kuepusha usumbufu. Aidha, mifuko ya hifadhi ya jamii pia inalo jukumu la kuhakikisha kanzidata za wanachama wenu zipo sahihi wakati wote, badala ya kupokea michango yao na siku ya mwisho unamwambia mwanachama taarifa zake hazijakamilika. Suala hili halitakubalika. Iwapo taarifa za mwanachama hazipo sahihi, inakuwaje unapokea michango yake? Niwakumbushe kuwa kila mtumishi pia analo jukumu la kutunza kumbukumbu zake binafsi ambazo anapatiwa na mwajiri wake kwa lengo la kuepuka usumbufu ambao nimeueleza. Hata hivyo, ninayo furaha kuwafahamisha kuwa ofisi yangu imeanzisha mfumo mpya wa utunzaji wa kumbukumbu za kiutumishi na mishahara, New Human Capital Management Information System, ambao umeanza kutumika kuanzia mwezi Mei mwaka huu wa 2021. Kuanza kutumika kwa mfumo huu utaondoa tatizo hili lililozoeleka la upotevu wa taarifa za watu.
Kwa majina naitwa Habiba Msangi. Mimi ni dereva kutoka Mwanza. Niko Mwawasa, nawakilisha wanawake madereva wa Mwanza. Tunashukuru kwa chama chetu. Chama chetu kinatupa heshima sehemu zetu za kazi. Kwa sasa tunatambulika kitaifa, kimikoa tunatambulika. Napenda kutoa wito kwa wazazi. Hii fani ni nzuri sana, wapate kuendeleza watoto wao waingie kwenye fani hizi. Hii ni fani kama fani zingine. Nashukuru sana.
Usisahau kusubscribe channel yetu.